Harusi ya mwanamuziki wa Bongo Flava Juma Jux ambayo ile iliyofanyika kule Nigeria. Safari ambayo inasadikika kwamba mwanadada Zuchu, tunaelewa kwamba ni mwanamke wa mwanamuziki Diamond Platnumz, naye alikuwepo kwenye mipango ya safari hiyo, lakini taarifa zikasema ya kwamba alikatazwa na Diamond, akamwambia wewe hauendi. Bwana, kupitia ulichokiona kule na haya ambayo ya Diamond kumkataza Zuchu asiende kwenye harusi ile, kuna kitu gani ambacho umekiona hapo?
Unajua kuna vitu vingine vya aibu jamani. Yaani kabla hujaambiwa na mtu yoyote, wewe unatakiwa ujiongeze. Hivi unajua kwa nini Diamond kakataa kuondoka na Zuchu? Jamani, angeenda kutia aibu tu kule. Wewe binafsi ukiangalia ile harusi jinsi ilivyofana na mizigo iliyojaa pale, kuna mtu anayefanana na Zuchu? Kwa sababu ukimwangalia Zuchu kama kaanguka na mwali chooni. Hey, kapigwa mtama, yani kaambiwa rrr ti. Kainuka kama mie. Sasa angalia vyuma vilivyokwenda kule na watu waliokutana nao kule Diamond. Hivi angeweka wapi sura yake? Si umeona kwanza pale alivyojiachia, kwa sababu yuko mwenyewe, yani yuko comfortable kabisa, yani ana uhuru wa kufanya chochote. Kwanza angalia jinsi alivyokuwa anacheza na Malaika ba. Malaika alivyopinduliwa hivi huko nyuma sasa. Ash!
Utakosema kwamba Diamond kakataa kusudi, aliogopa fedheha.
Kaogopa fezea. Angemweka wapi na angemtambulisha vipi? Kama angeenda na Zuchu kule, basi angeshindwa hata kuinuka.
Huyu Raymond
Diamond angeshindwa hata kuinuka. Na pia angembana mwenzie.
kwa nini sasa?
Eh? Jamani, we unaona ndugu mtangazaji, jamani, kila mtu anayesimama pale namba 8, namba 12, namba 8, namba 20. Sasa mwenzangu na mimi yule namba 1 anaenda wapi? Kivazi gani angevaa kikaonekana? Kwa sababu kwa taarifa najua kabisa kwamba yule bibi aliandaa kabisa mizigo yake, alipaki kabisa kila kitu aondoke na bwana. Bwana naye akamchenga. Akaona akasende kunitia aibu.
Kaambia uendi.
Ah, unaenda wapi? Wapi Msomali kama wewe ambao tulia hapa nyumbani. Akachomoka kaenda mwenyewe. Lakini umeona vitu alivyokutana navyo kule. Na kwa tetesi tu za chini ya kapeti. Ah, kaka yetu ameshanasa Nigeria. Ah. Kanasa kwa mtoto fulani hivi, twiga fulani hivi.
Kwa hiyo Diamond kapata mwanamke Nigeria.
Ndugu mtangazaji, unabwata au unauliza? Diamond kashanasa. Hivi unavyofikiria, kwani hakuna mtu anayependa kula kitu kizuri?
Hapo.
Na ndio maana siku zote mboga zinabadilishwa. Leo kuna nyama, kesho kuna samaki, kesho kutwa kuna maini, mtoto ndogo utabadilisha hiki. Leo kang'ang'ana na ule mwiba wa samaki, jamani, unamchoma kila siku. Kwani yeye sio binadamu? Kwani yeye haoni? Yeye pia ana moyo. Na ndio maana akaamua, mwenzangu niende tu nikajipointie. Kafika kule kweli kampointi mtoto wa Kinigeria. Mtoto kanyooka. Mtoto kimtazama kuanzia hapo na yani unaelewa kabisa kama na hakuna Mtanzania asiyejua. Yule si mpaka akatungiwa jina jamani, anaitwa King'ang'a. Kuna mtu asiyejua? Yule king'ang'anizi wa mapenzi. Anafosi tu, lakini yule bwana moyo wake haupo kwa Zuchu. Na ndio maana mpaka akamkimbia. Hivi kweli kama angekuwa anampenda, angemtoroka? Asingemtoroka. Angefosi vyovyote vile, hata angejifanya labda amesahau, bwana panda ndege peke yako uje, hivi nimegafilika hivyo. Haya kilichomfanya amwache.
Sasa Zuchu akaongeza kule kucheza na wanawake wengine wa Nigeria kule.
Si ndio maana nakwambia mwisho wa siku unaona mizigo alikuwa anacheza nayo. Mizigo imeenda shule.
Kwa sababu ingebidi acheze na Zuchu, angeenda kule, asingeweza kucheza na wengine kule.
Na ndio hicho asichokitaka yeye. Kwanza angebanwa. Kwa sababu kila akimtazama mwenzie huko anasema, sasa huyu kaja kufanya nini huyu? Akiangalia mzigo mbele kule umesimama, yani unamtamanisha, anaona huko nishapoteza huko. Mwisho wa siku angebaki tu na majuto. Lakini umeona kabisa kaenda, kaisimamia shughuli ya ndugu yake kwa urafiki wao, yani umepitiliza, umekuwa kama ndugu bila ubinafsi, ameenjoy, anakamata kila mrembo na mwisho wa siku akazama kwa ndugu yetu. Sasa hivi tushapata ujirani mwema.
Wanakwambia wa Nigeria, wanawake wa Nigeria sasa hivi wanataka wanaume wa Kitanzania. Wanakwambia wa Nigeria wanakwambia kwamba wanaume wa Kitanzania ni mahandsome, ma gentlemen. Wanakwambia wanawake wa Nigeria wanawataka sasa kaka. Nyie mnaowakataa nyinyi huku, wa Nigeria ndio wanawataka sasa hivi. Baada ya Jux kuchukua goma kule na Diamond kwenda kuonyesha mambo makubwa sana kule.
Hilo halina ubishi. Na hivi ninavyokuambia soon tunaenda kubeba mzigo Nigeria. Yaani soon tunaenda kubeba mzigo Nigeria bila ubishi, bila pingamizi. Bwana mkubwa, yani kila anavyokaa akili yake ina sensi kwa yule binti aliyomuona Nigeria. Yaani akai halali, hali akashiba, baba watu yani toka arudi, yani anaona kabisa yani kwenye memori yake yani yule msichana anajirudia zaidi na zaidi. Hivi hapa za chini chini hapa, za chini chini ambazo ninazo. Yule bwana muda wowote anaenda kutoa mahari.
Kwa hiyo huku kwa Zuchu inasitishwa kwanza.
Ala.
Baba, kama nilivyokuambia, watu wamechoka kukaa na mboga moja. Kila siku maharage. Watu waone mbali. Sasa wanataka kuona karibu ili wasogeze mzigo. Yaani hata kama akipita hivi ukimgusa anajua huyu mwanamke. So mwenzangu na mimi, yani ueleweki mbele, ueleweki nyuma, yani kama unaenda, kama unarudi, ueleweki. Sasa mtu afanyeje? Kachoka. Sasa hivi anataka akumbatie kitu, yani hata kama akikumbatia anaona hapa kweli nimeshika. Hapa nimekumbata, hapa nimefanyaje? Sasa yeye mwenzangu atafute tu taipu yake, ndugu yangu, kwa kumshauri Zuchu. Atafute tu taipu yake na yeye aanzishe maisha yake. Lakini kwa ilipofikia sasa hivi kusoma ajui hata picha aone.
Kwa hiyo we ndoa ya Diamond na Zuchu huioni. Kila ukiangalia, kila ukichungulia huioni.
Yaani kila nikiizoom haipo. Yaani kila ninavyoizoom kwenye site mila yangu haipo.
Baba Levo jana anakwambia kwamba Diamond atamuoa Zuchu. Anakwambia yani mimi ninachokijua mimi Diamond atamuoa Zuchu.
Sasa yule lazima afagilie, kwa sababu kuna maslahi ambayo anayapata. Wewe unafikiri atasemaje? Atasema amuoe? Atapata wapi yale vile viji change change? Sisi ambao tunaona kitaalamu kabisa kwamba pale ndoa,
Jicho la tatu.
kama ulikuwepo ndugu mtangazaji, yani pale ndoa hakuna. Bibie tu atulie, arudi kwao, akae kwenye mswala, aombe dua usiku na mchana, na yeye Mwenyezi Mungu labda atamletea yule wa kufanana naye. Unajua Mungu anakupa kufanana naye. Sasa yule kwa Mondi bado hajampata, sio wa kufanana naye. Yani pale ana force. Atulie, akae kwa kutulia, aombe dua, amshirikishe mama yake, ampe madua usiku na mchana. Inawezekana Mungu akamjalia, lakini sio kwa Mondi.
Eh? Sio kwa Mondi.
Sio kwa Mondi. Yaani sasa hivi tunapanda, tunakwea pipa, tunaenda Nigeria, jambo letu halijaisha.
Kwa unajisikiaje kwanza kaka zenu kuvuka boda? Yaani wanawaacha nyinyi huku wanavuka boda kwenda kuoa nchi zingine.
Mimi binafsi naweza kusema nafurahi kwa sababu tunabadilishiwa mbegu.
Eh?
Tunabadilishana, tuna change damu. Hasa jamani, Mswahili na Mswahili huyo mtoto anatoka nani? Jux umeona kajiongeza. Kaenda Nigeria, pale akizaa mtoto Jux Makonde, mtoto Mnigeria. Chotara tayari. Sasa huku tena jamani, jamani hebu tuseme ukweli. Mimi Mondi alichokifanya sijaona kama kakosea. Yaani sijaona kabisa, sijaona.
Eh?
Sijaona. Yaani yuko sahihi. Muache ndugu yetu, kaka yetu, msanii wetu, aenjoy, aweke moyo wake anapotaka jamani.
So nasema familia huko kwa Khadija Kopa wanapigania mzee akatoe mali. Mondi akatoe mali aweze kumuoa binti yao. Wamechoka kumuona bidada anachezewa muda wote huo.
Watapoteza tu muda. Yaani watapoteza muda. Mondi ilipofikia jamani amechoka. Yaani mtu hawezi kusema kwa maneno, anasema kwa vitendo. Hebu pokeeni kwanza vitendo vyake jamani. Wamuache, achague chaguo ambalo yeye analitaka jamani. Kwani kuna ile nyimbo nasema huyo ni chaguo lako, na yeye kapata chaguo lake kule Nigeria moja hiyo. Mtoto amenyooka, mtoto msumari, mtoto ameenda hewani. Ha, yeye akae mama.
Kwani Zuchu hajanyooka?
Kazidi sana kunyoroka, yani sio kunyoka, kunyoroka. Amezidi.
Kunyooka ndo nini?
Sieleweki nyuma wala mbele, lakini kule mtoto amenyooka, anajua kabisa hapa kakatika, kaishi hapa, kiuno iki hapa, uko nyuma tena mama yangu jamani, ukiangalia kifuani mashallah.
Da Subra.
Mwacheni. Mwacheni jamani abadilishe.
Mbona unamkataa Zuchu hivi?
Mimi simkatai, lakini yeye ndo anajikataa kwa sababu hajui kukataliwa. Yaani tunaona kabisa. Kwani ikifikia hatua si unaona mimi hapa sitakiwi. Hata sisi wa Uswahilini tunajua kabisa kwamba ili penzi mimi hapa mimi ndo naposti, lakini sitakiwi. Lakini sasa yeye mpaka aambiwe kabisa, sijui aambiwe kabisa kwa kuandikiwa, sijui aambiwe kwa maneno, sijui ndo ataelewa. Jamani, amuache achague chaguo lake.
Kwa Diamond anampiga matukio lakini yeye bado yupo.
Yumo tu. Si unaona tukio lilotokeaga kipindi kile kwa Fantan, lakini bado ameng'ang'ana. Huyo mtu ana moyo gani? Ana moyo gani? Yaani yeye moyo wake haumii, moyo wake sio wa kuchoka, moyo wake wa aina gani? Hebu ampumzishe kaka yetu jamani, kitu Nigeria, mimi sale nitakata.
Sasa nataka ndoa, nataka ndoa.
Sasa ndo atafuta kufanana naye, sio Mondi tena. Mondi sio type yake jamani. Yeye amshukuru tu Mondi alipomfikisha kimziki, atulie, aangalie chaguo lake na yeye aolewe.
Una kitu gani cha kumshauri Zuchu?
Akae kwenye mswala, amuombe Mungu ampe mume wake wa peke yake, aolewe.
Wewe muache Diamond.
Amuache. Watu Nigeria babu, sasa hivi ukisikia kitu Nigeria, mimi mwenyewe nikipata Nigeria sipo.
Kwa nini unataka kumwenda Nigeria?
Waende kaka zetu tu. Mimi mwenyewe nataka nijipachike huko kwa kenda Mondi na mimi nyuma.
Bwana Subra.